Mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Samia Dika, mtafsiri wangu wa ishara ni Angel Lois. Longa nasi hadi tamati mwa habari hizi. Watu 10 zaidi wamefukuliwa kwenye awamu ya tatu ya ufukuzi kule Shakahola. Aidha, sasa idadi ya waliofukuliwa imefika 274. Huku hayo yakiendelea, mashirika ya kidini yakiongozwa na muungano wa makasisi Katoliki nchini wamepinga vikali wazo la serikali la kudhibiti dini hususan makanisa. Mwanahabari wetu Henry Tende anatueleza zaidi.
Huku serikali ikiwa mbioni kuweka mikakati ya kudhibiti mashirika ya kidini nchini, mashirika hayo yakiwemo muungano wa makanisa nchini NCCK, muungano wa Evangelisti EAK, muungano wa makanisa Katoliki nchini KCCB pamoja na baraza la dini la Kihindi wamepinga vikali pendekezo la serikali la kudhibiti dini nchini kufuatia mauaji ya Shakahola chini ya mhubiri tata Paul Mackenzie.
It is our considered opinion that regulating churches is discriminatory and tends towards singling out specific religions or faith formation. This runs contrary to Article 27 of the Constitution of Kenya and protects equality and freedom.
Wakitoa mifano ya ni kwa nini kudhibiti dini kutahujumu uhuru wa kuabudu, mashirika hayo yametaka serikali kutoendelea na hatua hiyo.
It is important to note that governments elsewhere have tried to regulate the churches. The same has had disastrous consequences.
Moja ya hoja za msingi za kupinga kudhibitiwa na serikali ni kwamba serikali huenda ikatumia fursa hiyo kupendelea dini fulani na kudunisha nyingine.
Given that majority of the Kenyans subscribe to one religion or the other, the regulator is bound to be a member of a particular religion. This means that eventually a member of one religion will dictate the activities of another religion.
Aidha, mashirika ya kidini yanahoji kila dini au dhehebu lina sheria zake, hali ambayo italeta mkanganyiko iwapo serikali itabuni sheria za pamoja za kudhibiti dini.
Most, if not all, of the religious organizations subscribe to a specific mode of administration and organization vastly different from the others, mostly because they are heavily informed by their religious beliefs and tenets. This means that it will be very difficult to come up with a common regulation that aligns with all the religious organization practices.
Vilevile wanahoji siasa huenda zikaingizwa kwenye hatua hiyo na kukandamiza uhuru wa kuabudu.
Efforts towards regulation of religious organization in Kenya will open up the different religions to manipulation by different groups, especially politicians, who will likely attempt to control the activities of the various religions to fit their interests.
Katika mapendekezo mbele ya kamati ya Seneti, mashirika haya yanataka uchunguzi wa kina kuhusiana na mauaji ya Shakahola kufanywa, wakihoji huenda kuna njama fiche katika wahusika wa mauaji hayo.
We ask the government to come out clearly and state whether there were no non-religious actors in the massacre and whether the killings were only for religious reasons.
Aidha, makanisa yamependekeza serikali kushirikiana na mashirika mbalimbali ya dini kama vile NCCK, SUPKEM, KCCB kufanikisha udhibiti wa wenyewe kwa wenyewe.
That the government seeks to collaborate more and more with different umbrella bodies of the religious organization in Kenya for purposes of promoting a collaborative self-regulating mechanism by religious organizations in Kenya.
Tayari serikali imeanzisha mchakato wa kudhibiti dini, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki akiweka wazi serikali haitarudi nyuma katika wazo hilo. Watu 10 zaidi wamefukuliwa hii leo na kufikisha idadi ya wafu kuwa watu 274, zoezi hilo likiendelea Jumatatu. Henry Tende, Look Up TV.